Brother, inakuwaje?
Fresh ni aje mzee?
Salama, mambo yanaenda?
Kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu tumejaliwa afya ya bora uzima, watu wanasemaga hivyo. Bora uzima ya.
Poa sana. Fredyboy, niseme karibu kwanza kwenye studio yetu ya MPTV.
Shukrani sana bro. Kabisa.
Okay.
Hapa pia tu ya.
Poa, labda ueleze kwanza watu wanaotuangalia sasa hivi, Fredyboy ni mtu gani, anajihusisha na nini?
Bana, kwa wewe ambaye unaniangalia hapa sasa hivi, labda ushawahi kuona hii sura kwenye video au sehemu yoyote ile, kwa sababu mtu ni kweli huwezi ukajulikana na watu wote. Baadhi ya mmoja wanaweza kukujua, wengine hawawezi kukufahamu. So mimi naitwa Fredyboy na kiufupi nafanya mziki hivyo ya. Nafanya mziki ya.
Okay, jamani, kama alivyoeleza Fredyboy ni msanii anayefanya mziki, lakini vile vile tungependa kufahamu mziki wa aina gani unaoufanya Fredyboy.
Mimi bana nafanya mziki wa R&B. Nafanya mziki wa R&B kwa sababu ni mziki wa nyumbani kule tulipotoka, kwa sababu tunajua kule tulipotoka tulikuwa wanafanya mziki wa Bongo Flava, tumekuwa humo, tumeendelea, so kunakuwa na miziki aina tofauti tofauti, kuna reggae nini na nini. Sasa mimi nafanya mziki wa R&B ya.
Okay, ulijisikiaje kuanza huo mziki wa R&B na sio mziki wa aina nyingine?
Cha kwanza kabisa niseme mziki nimejikuta ni kitu ambacho mimi mwenyewe naweza. So kama mziki, kama huwezi mziki, huwezi ukaweza ukaufanya. So mziki nimejikuta ni kitu ambacho mimi mwenyewe naweza, nikasema kwa nini nisifanye sasa? Naweza nikafanya mziki. That's why nafanya mziki, kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakiweza kwanza. Yeah.
Okay, ulivyoanza kufanya mziki, labda niseme kipaji chako ulikigunduaje, au kuna mtu ambaye alikueleza kwamba Fredyboy, nimeona kama ukifanya kitu fulani labda utakuwa upo vizuri? Vipi kipaji chako umekigunduaje?
Mimi naweza nikasema, unajua unapoanza kitu, unajua vitu kama mziki unapaswa kuwa lazima kunakuwa na mtu ambaye labda amekuinspire huko nyuma, au kuna mtu ambaye maybe aliona kitu chako akwambia endelea, komaa, pambana, unaweza ukafanya hichi kitu. So in short naweza nikasema kule tulipotoka bado nipo mdogo, kwa sababu kulikuwa kuna group fulani vile, let's say tu kwanza kwenye familia yetu sisi tupo waimbaji wengi sana. Mimi naweza kuimba, brother yangu anaweza kuimba. So kipindi cha nyuma kidogo huko kuna brother yangu alikuwa anafanya mziki, alikuwa anawasikiliza tu kwa mbali mbali, so kivile sana. Lakini kadri siku zinavyokwenda kulikuwa kuna bendi fulani hivi kule tulipokuwa tunaishi. So tunajua mambo ya utoto utoto pale, tulikuwa tunajua watu walikuwa wanafanya mziki nini, kunakuwa na ile background, watoto wanaangalia angalia, wana play nini na nini, vitu tofauti tofauti. So na mimi nilikuwa miongoni mwa hao watoto ambao walikuwa wanashiriki hapo, wanakuwa wanaangalia. Unajua tunajua yani tushakariri wanafanyaga mazoezi siku fulani, sijui Ijumaa, Jumamosi au Jumapili jioni. Sisi tunakuwa tumeshakuwa wa kwanza pale. Sasa mara nyingi sometimes wanatuambia kabla hawajafika walikuwa washaanza kutuambia, kwa sababu walikuwa washatuzoea kutuonaona pale. Mazoezi kitafika tunakuwa tushakuwa wa kwanza pale, watoto tulikuwa watoto tofauti tofauti pale. Wanatuambia utanioni mnatoa vyombo nini na nini, ma drums nini, mtuwekee hapo. Yani tukifika wanaanza tunawarahisishia kazi pale. So kuna bendi fulani ilikuwa inapiga mziki kule, ilikuwa inaitwa sijui jina imenitoka kidogo, lakini nitakukumbusha baadaye. Ili kuna bendi fulani, hiyo bendi ambayo nimesema imenitoka jina hapo, walikuwa wanafanyaga mazoezi pale. So unajua vile wana vibe nini na nini, sisi tulikuwa tuna nyuma kule, sometimes wanasema kaeni huko, lakini hatutaki fujo. So unajua tena, so hatutaki fujo. So sio tulivyokuwa tunakaa kule nyuma nini na nini, tukakuwa tunazoea, na mimi nikakuwa naimba imba kidogo kidogo, watu wanasema mbona kama mtoto ana kitu hivi nini na nini, mbona kama anaweza hivi.
So nikajikuta tu nazoea yale mazingira. Japokuwa nyumbani kuna wengine walikuwa hawajui. Unajua yani nilikuwa nafyatuka tu pop. Unaona? Nakumbuka hiyo bendi ilikuwa yani haikuwa nyumbani kwetu, ilikuwa kwa mjomba. Yani kuna kipindi fulani nilihamaga kabisa kwa mjomba wangu kwa sababu ndo kulikuwa hiyo bendi, lakini nyumbani kulikuwa mtu hajui kama mimi nafuatilia vitu kama hivyo muziki na nini. Lakini lengo la mimi kwamba pale nisemaga kwamba kwa anko pale ni karibu na shule bwana, sasa mimi itabidi nihamie pale kwa sababu ni rahisi kwenda shule mapema. Nikiamka mapema naenda tu shule, lakini lengo langu pale ilikuwa ni
Ni kufuata mziki.
nalala pale, naamka asubuhi naenda shule, jioni mida jioni naenda tunashuhudia bendi wanavyopiga mziki pale nini na nini vitu kama hivyo. So ikakuwa inaendelea hivyo na hivyo, nikakuwa naenda pale nikahamia kwa anko kabisa, lakini hakuna mtu anajua, tulikuwa tunaimba imba pale popo. So kulikuwa kuna wakubwa kwenye ile bendi, kwa naimba, tunakaa background huko. Na sisi tunaimba, tunatoa mavoko nini nini na nini, wanapiga nini na nini, majam nini, watu unajua kuna vibe fulani zinakuaga hiyo, na sisi tukakuwa tuna vibe nao. So nikajikuta nazoea hayo mazingira, na kadri nilivyokuwa naendelea kuwa nikaona yes, mimi naweza, kama naweza hichi kitu hivi. Na sometimes nikiimba nini, kuna wengine wana approach nini, wanasema mbona kama naweza, you can do it, just do it man. So ndo hivyo nikaendelea, ndo naweza nikasema in short, ndo kama naweza nikasema nilianza mziki kwa namna kama hiyo.
Okay, safi sana. Na ilikupa ugumu gani kuanza kazi yako ya kwanza, kuingia studio na kutoa ngoma yako? Labda kulikuwa kuna ugumu gani?
Kitu cha kwanza nilivyoenda studio kwa mara ya kwanza, first time, siwezi nikadanganya, nilikuwa nervous man, kwa sababu you know, unajua tena, so fika hapo unakutana na producer nini, yani unakuwa nervous, unasogelea mic, hujawahi kutoa vocal hata siku moja, unajifikiria mwenyewe, hivi nikitoa vocal itakuwaje hapa nini, vitu kama hivyo. So kafikaga pale nikakutana na producer, akaniambia unaweza kweli nini. Nafikiri ilikuwa mara yangu ya kwanza niliingia studio, nilikuwa ni hapa, nilikutana na producer wangu ambaye nafanya naye kazi sasa hivi, nafanya naye kazi nyingi sana, producer KD, shout out kwake. So nikakutana naye paka akaniambia, unaweza kweli? Ya, naweza nini. Sasa nilipofika studio pale, sasa akanitest kwanza, akaniambia jamani, nipe kwanza melody kidogo hapo nini. Kabidi tu nikatoe melody yangu pale nini. So katoa melody akasema fresh nini na nini. So itabidi mimi sasa nikutengenezee beat. Piga hiyo melody afu nitakutengenezea beat kidogo. Afu utafanya kwanza mazoezi nyumbani, afu utarudi sasa. Niliposikia hivyo nikasema da, sasa itakuwaje? Ya, ameona labda sijakuwa vizuri nini kivile nini. So ikabidi nikasema okay fresh, kwa sababu na mimi nilikuwa bado niko nervous, nikasema hata basi nikamsikiza ni producer man, so itabidi nifanye hivyo. So siku hiyo nilivyoenda nyumbani sikulala mwanangu, so piga mazoezi kama nini mpaka nikamaliza kutengeneza wimbo wa kwanza, nikasema hapa sasa nitaenda studio nikamalize ngoma ya kwanza. So sasa nikampigia simu next time, kaenda kaniambia uko ready nini tukafanye sasa kazi. Kasema ya niko fresh, niko ready hapa, tunaweza tukafanya kazi. So nikaingia pale mara kwanza nikaweka vocal, nikamwambia sogelea mic pale nini, nikaweka vocal. Nilipoweka vocal ya kwanza nikasikia, akasema iko fresh man, sio mbaya sana, sauti yako inanyooka, haina machenga machenga mengi sana, lakini tutafix huko mbele, sio mbaya sana ila ni poa sana. Ndio nirekodi ngoma yangu ya kwanza na hapo ndio ikawa hivyo. So ugumu niseme hakukuwa ugumu sana kiivo, niseme labda tu kwa hiyo nervous, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa bado sijaingia pale studio na kufanya ngoma kazi kama hivyo.
Okay. Samahani jamani. Karibu tushuhudie msanii wetu hapa Fredyboy anavyozungumza kutokana na safari yake ya mziki ilivyoanzia. So na ulivyofanya hiyo ngoma, labda kipindi hiyo ngoma ulivyoitoa, komenti gani ambazo uliziona zikakukatisha tamaa kuona da watu wakaanza kusema sijui nini, mbona unajiingiza kwenye mambo ambayo hutayaweza nini, vitu kama hivyo kukatisha tamaa?
Cha kwanza kabisa, ngoma yangu ya kwanza mimi kurekodi studio mpaka sasa hivi bado iko ndani. Ina miaka kama 4 hivi niseme, sijui kama 4 3 haijatoka mpaka hivi haijatoka, iko ndani kabisa, sijawahi kuitoa hiyo, iko ndani. So yani mimi ilikuwa hivi. So mimi nilivyoenda studio, Nilienda nikarekodi hiyo ngoma ya kwanza, nikafanya naye hiyo kazi, hiyo producer wangu nikafanya naye kazi, ikabaki studio. So next time tena nikampigia simu, yeye na project nyingine tufanye. So nikaendelea kufanya fanya kazi, kazi baada ya kazi. So nikajikuta nimeshakuwa na kazi nyingi. So na unajua mtu unavyoendelea kufanya kazi ndo experience inazidi kuwa. So nikaona kama experience yangu iko naenda inakuwa, na naona kama vile ngoma ninazozitengeneza ni kali zaidi ya ile ambayo nilianza nayo ya kwanza. Kwa hiyo ile ngoma yangu ya kwanza iko ndani mpaka sasa hivi haijatoka. So ngoma ambayo nimeachia sasa official na watu wakaanza kunielewa, I mean, ambayo ilinitambulisha sasa niseme ndo kama hiyo 2019 nafikiria, ilikuwa 2019. So ilikuwa niliachia hiyo ngoma, nilikuwa sio kwamba eti ndo nimeachia niseme eti kwamba kwa upande wangu mimi nikasema eti kwamba eti ndo ngoma yangu ya kwanza, hapana. Hiyo ngoma nilitengeneza kwa mazingira kwa sababu tulikuwa kwenye maandalizi, kwa sababu sister yangu alikuwa na mpango wa kwenda kwake huko, alikuwa na mishemishe za kuolewa vitu kama hivyo. So nikasema sasa if ni itabidi nifanye surprise man, kwa sababu at that time nilikuwa sina chochote, sina kazi nini, mimi ndo mdogo kwetu, sina chochote cha kufanya, sina yani shule nini. Sema naweza nikafanya kitu hapa kama tu zawadi surprise nini na nini. So nikaendaga studio nikatengeneza ngoma tu kama vile ya kumshauri nini aende kaishi vizuri nini na Mwenyezi Mungu awatakie maisha mema huko yeye na mumewe. So nikatengeneza hiyo ngoma first time, nilipomaliza ndio nikaenda nayo nyumbani kwetu.
Okay, sawa. Labda tuulize kwanza kidogo, hiyo ngoma ilikuwa inaitwaje ambayo ulienda kuitengenezea kwa official kwa sababu ya dada yako?
Hiyo ngoma ipo YouTube sasa hivi inaitwa Cheza. Ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, ipo YouTube sasa hivi inaitwa Cheza, yeah.
Okay.
Yeah. So cha nikaendelea hapo. Nilipofika nyumbani pale, kwa sababu unajua huko mnako utakuta watu hawajawahi kusikia unaimba nini, nasema sasa unaweza kweli? Sasa nikasema hapa sana itabidi tu niingie, nikasema kwa mimi surprise yenu hapa hapa. Nikasema kwa sababu wote walikuwa pale nini, nikasema hapa sasa mimi
Subiri waione surprise.
akasema nini unatuletea kitu gani nini, sawa fresh surprise fresh kweli nini. Sasa nikatia nikasema acha nikalete tu radio pale nini. Okay, surprise yangu ni kama nikasema hapa mimi acha na play ngoma naenda chumbani kwangu, kwa sababu unajua mara nyingi mimi nakuwa niko mara nyingi hata nikiwa nyumbani kwetu, yani desturi yangu hata nikiwa nyumbani kwetu, yani huwa nasikiaga aibu sana sometimes mtu ana play ngoma niko pale yote tunaangalia na kwa najisikia aibu sasa, watu wanakuwa na complain but wewe ndio umefanya hivi vitu kama, nikasema da hapa bana, so itabidi tu ni tie ngoma hapo. Nasema mimi surprise yangu naacha nani radio hapo, naacha na play ngoma, naenda chumbani kwangu, nitarudi baadaye. Kwa hiyo sasa ilivyokuwa hivyo, nikaacha na play ngoma, nikachomoka zangu chumbani, nikaenda kuoga.
Kaondoka.
Nikaenda kuoga, nikasema sasa mimi nadhani nikaoga, nitasubiri sasa majibu, sasa nikirudi huko sasa nitasikia watu wanasemaje. Niliporudi akasema tumesikia kitu, mbona kama kali hivyo, wewe ndio umefanya hivi, tumesharudia kama mara mbili watu tukasema oh, kumbe mmeelewa sasa hiyo kama fresh yani. Unajua ndio ikawa hivyo, wakapokea pale wakasema ni nzuri, sio mbaya. Yani poa, ni kazi nzuri sana, na akashukuru pale sister nini vitu kama hivyo. Akasema ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza na ndio mazingira yalienda hivyo.
Okay, so swali ije kwanza hapo, ulivyo play hiyo ngoma mlikuwa mko nyumbani kwenu kabla mjaenda kwenye siku yake ya kuolewa, kama hiyo sherehe gisi ulivyosema ulienda kuperform kwenye sherehe, au ilikuwa ni huko huko hivyo mkakaa sehemu ukawasikilizisha kwanza?
Yani hiyo ndio ilikuwa first time kabisa natoka na hiyo studio. Yani wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kuisikiliza pale nyumba. Yani ilikuwa
Okay, kwa hiyo mlikuwa nyumbani.
yani nyumbani kwetu kabisa. Yani nimefika home pale yani. Yani mida kama jioni jioni nimefika home, yani niliangalia nikasema hapa watu wote watakuwa home. Sasa nikademe hapa sasa nikaachie kitu nini vitu kama hivyo. So ndo nikaachia pale nini ikawa hivyo. Yani tulikuwa nyumbani kwetu kiufupi ya.
Okay, poa. Vipi mapokezi yao, walizungumziaje hiyo ngoma ulivyowawekea hapo wakaisikiliza? Komenti zao zilitokaje?
Ndo kama hivyo nilivyosema, walisema sio mbaya, ni fresh. Najua na wengine walikuwa bado hawajasikia mimi naimba.
Sema kumbe unaweza vitu kama hivyo. Na unajua ilikuwa ni ngumu sana sometimes. Unajua mtu unaweza kuwa unafanya sometime kazi za mziki, hujawahi kuwasikilizisha mtu au watu wa familia yako, inakuwa ni kitu kigumu sana watu kuelewa sometime kwa upande wetu. Sometimes unaambia tu mimi nataka nikaanze mziki, like tu mtu yote tu kwenye familia yote anasema ah, mimi nataka nikaanze mziki wa. Unaona watu wanakuchukulia ah, vitu gani sasa hivi wana wanatuletea mambo tu mieyusho nini wewe. Watu wanakuchukulia hivyo, so inakuwa ni wengine wanakuwa na complain nini na nini, utaharibika nini, vitu kama hivyo. Lakini nikasema ah, hii nimepata opportunity nzuri sana ya kujitambulisha kama mimi nafanya mziki. So walishukuru na mimi ndo nikasema, I mean, comment yao ilikuwa nzuri, wakasema ngoma ni nzuri, tumeipenda, iko fresh na iko poa sana. Nikasema ah, ni fresh sana basi, na mimi nashukuru sana kwa kupokea ngoma yangu nini fresh. Nikasema na hiyo ni opportunity yangu kubwa sana kwa sababu nilikuwa sijawaambia kama mimi naimba nini vitu kama hivyo. Yani ilikuwa ni kama surprise. Nikasema ah, sasa hapa inabidi niendeleze tu kazi zingine, yani ikawa hivyo.
Okay, poa Fredyboy. Nafikiri kwa sasa hivi una muda kidogo kutokea uanze kazi yako ya mziki. Let ask you some questions. Tokea uanze mziki wako, kuna project yote ambayo umeshaifanya kuhusiana na kufanya collab na wasanii wenzako, au kuna ukaribu gani wewe na wasanii wenzako? Mna contact gani?
Naweza nikasema wasanii, unazungumzia wasanii hapa ama wasanii in general tu, wasanii sehemu zozote?
Let talk about US.
Yose hawa ma upcoming you wa kwetu, yani hawa
Hawa kwetu.
wasanii naweza nikasema connection tuna connection nzuri baadhi ya wamoja. Naweza nikasema baadhi ya wamoja kwa sababu wengine tupo hatuzungumzi, maybe tunakutana tu kwenye mitandao hivyo. Wengine unaweza kuwa unamjua sometimes unavimbiana nini. Unajua nikisema kuvimbiana sio kwamba eti yani hivyo, yani kwa sababu as you know wasanii sasa hivi ni wengi sana. Hawa kizazi kipya wanakuja ni wengi sana. So humo humo kuna watu ambao wanafanya mziki wako serious na mziki wao, kuna wengine wanakuja tu to just do it for fun, wanacheza nini vitu kama hivyo. So I mean inakuwa so rahisi zaidi msanii ambaye yuko serious na kazi yake mara nyingi hapendagi mtu ambaye atakuja kuleta mambo ya utani kwenye kazi yake. So mimi naweza kuwa nikafanya mziki wangu niko serious, mimi naona wewe unafanya mziki wako ni kama vile for fun tu, siwezi nikajiweka ukaribu na wewe sana. Na kwa sababu wasanii ni wengi, mimi naweza kuwa najua niko zangu serious nini na nini, lakini naona na wewe uko simple nini na nini, ujichukulii kama msanii au ujibrand vitu kama hivyo. Naona kama vile unafanya tu ni mambo ya mchezo mchezo. Wengine wanaona ah, sina haja ya kuweka karibu na huyu jamaa wala siwezi nikazungumza naye. Wasanii wengi ndio wanachukulia hali kama hivyo. So naweza nikasema na connection ya baadhi ya wamoja tunazungumza, na zingine tushafanya collab na wengine wa hapa hapa, kuna nishafanya kazi na kina Lake hivyo, kwa kina kuna nyingine nilishirikisha kina nani C Gaston nyingine, ila iko hivyo.
Okay.
Lakini unajua kufanya mziki na I mean collaboration, wasanii wawili wakishakutana, I mean wakishaamua kufanya kazi ya collaboration, yani na maana kwamba tushaelewana kwanza, kwa sababu collab haiwezi kuja hivi kwa sababu ni kuja tu collab, tufanye kazi tufanye kazi. Japokuwa siku hizi imeshakuwa hivyo kwa sababu ni biashara, watu wanafanya tu muziki, sasa nikapiga tu zangu hela nini, tunafanya kazi hivyo hivyo. Ila mziki mimi nikitaka kufanya kazi na mtu au msanii yoyote ule, ukitaka kufanya kazi na mtu au mkitaka kushirikiana kazi, let's say tufanye ngoma, ni lazima kwanza muwe mnaelewana kwanza. Yani I mean mimi let's say mfano mimi nataka kufanya kazi na wewe, naweza nikasema I mean mimi nielewe mziki wako na wewe uelewe mziki wangu. Yani unapenda mziki wangu na mimi napenda mziki wako. Yani tunaelewana hivyo. Yani ina maana kwamba tushajijengea mazingira, hata tukija tukifanya kazi na mimi ni kazi kubwa, tushaelewana, yani kushakuwa hiyo connection, tunaelewana. Sasa mimi siwezi nikafanya kazi na wewe, yani mimi sielewi mziki wako, yani hatujaelewana fresh kivile, yani tunaamua tu kufanya kazi, tufanye kazi, tufanye kazi. Hapana, haiwezi kaelewa, haiwezi kuwa fresh. Yani inakuwa collab zinatokea pale wasanii mnapoelewana mtafanya kazi.
Okay. So kuna Naweza nikaomba unitajie kwanza wasanii kama wawili au watatu tu ambao una connection nao, ambao umeelewana nao kwa hapa kwetu US, ambao unasema eti yani au una ukaribu nao niseme.
Ukaribu nao wasanii ambao naelewana nao ni wengi sana. Ni wengi sana. Yaani nikisema niwataje hapa ni wengi sana, ni wengi sana. Niseme ni wengi, ni baadhi ya wengi. So, unajua wengi inaanzia kwa wawili unajua.
Okay. So na vipi kuhusu mpango wako wa collaboration? Unasema eti ulishawahi kufanya kazi na msanii Luck. So una mpango gani kuhusu kufanya na wasanii wengine tofauti na Luck?
Kwa sasa hivi collaboration, kiufupi kwa sasa hivi mimi collaboration zangu na mimi na I mean, na focus mziki wangu ni yani maybe huko mbele uende international. So kwa sasa hivi sio kwamba eti labda nadharau wasanii wenzangu au vipi, lakini kwa collab sasa hivi na wasanii wenzangu sasa hivi sidhani, lakini bado na focus sana kwanza mziki hapa hapa, kwa najaribu kwanza nitengeneze mazingira hapa hapa Marekani kwanza. Yani ina maana kwamba nataka niteke soko la hapa Marekani kwanza.
Okay, kwa hiyo kwa upande wako unaamini collaboration haiwezi kukutekea hiyo soko ambayo unahitaji hapa Marekani, kwa sababu swali langu nafikiri lilikuwa linalenga sana wasanii hapa Marekani. Ndio maana nilikuuliza hivyo kutokana na mpango wako wa collaboration, na kama unajisikia kutokufanya collaboration na wasanii wa hapa, labda mziki wako hautoenda au kuna kipi ambao umekikwepa mpaka useme eti unafikiria kwanza uteke soko la hapa. Kwa hiyo unafikiria soko haliwezi likaenda bila collaboration au kuna vigezo vingine ambavyo umejiwekea peke yako,
Cha kwanza naweza nikarudi nyuma kidogo, kama nilivyosema, wasanii tumeshakuwa wengi sana, na ndani ya hao wasanii kuna wasanii ambao wako serious na mziki wao, na kuna watu ambao wanafanya mziki just for fun tu. Let's say maybe ameona mtu mwingine anafanya mziki, mimi nikaona acha nijifanyie basi. Na hizi studio zimeshakuwa huko, tunapata hela nini, tunanunua vifaa, tunaingia studio, tunakuwa hivyo. Lakini sasa mimi na focus sana kwa najitengenezea mazingira huko mbele ya niwe mtu fulani huko mbele, Mwenyezi Mungu akisaidia huko mbele niwe mtu fulani. So tutafanya kazi nao, lakini sio sasa hivi. Kwa nishafanya kazi na baadhi, nafikiri wale wanatosha, lakini nafikiri nataka nitengenezee mazingira ya hapa Marekani. Na kitu ambacho kinanifanya mimi nitengeneze mazingira ya hapa Marekani ni kutokana na cha kwanza, support ya ndugu zetu, hii community yetu ambayo tumeshakuwa nayo. Tuna watu wengi sana huku, lakini nafikiri tuna support kweli, wana support mziki wetu, ila naweza nikasema support zinazotoka au support tunazozipata ni za kinafiki. Unaona? Yaani nasema ni za kinafiki kwa sababu gani? Yaani ukiachia tu kazi nini na nini, yani huwezi ukakuta comment mbaya sometime kule nini, unajua sometime yani kuna zile comment sometimes keep it up nini hivi na hivi nini na nini, yani hata kama yani hivyo tu, yani kuna unafiki ndani yake, yani mtu tu ana act kukusupport.
lakini ndani yake hayupo kabisa sambamba na wewe.
Sasa hicho mimi ndo kitu ambacho yani hicho ndo sikipendi sana. Yani kwa mtu ambaye anasupport mziki wangu, kama unaamua kunisupport, ni support tu. Ni support tu na roho. Na kama upendi ninachokifanya ni bora tu. Na hata kama tuko washikaji tunajuana nini na nini, hata kama tunaonana kila siku, wewe acha tu kusupport kazi kuliko tu usupport kazi. Yani kiunafiki, yani kuniridhisha tu ile ina support tu kazi ya jamaa iende nini na nini. Kwa sababu kuna kituko fulani kiliwahi kutokea afu nikasema kwa nini watu tunafanyana vitu kama hivi bana? Kwa sababu kuna watu ambao niko nao kwa WhatsApp, kwa sababu naingiaga WhatsApp sometime. Kuna kipindi niachiaga kazi yangu. Sio hata kazi yangu, nafikiri ilikuwa ni kazi ya mtu mwingine. So watu ambao niko nao, kuna mtu ambaye alichukuaga link, kwa sababu ni ngoma ambayo ilitoka, akachukua link ya msanii akaweka kwenye status yake.
Okay.
Mimi nikaona ameweka status yake kama ilikuwa let's say hii mida masaa 2 hivi nini. Akaweka. Kapita kama baada ya masaa 2 hivi nikaona jamaa ametoa link. Ah! Nikasema bro. Nikasema sasa una maana gani? Yaani nilijiuliza tu mwenyewe, sasa ina maana gani sasa ya kufanya hivi vitu kama hivi man? Na hiyo kitu iliwahi kunitokea, kuna jamaa mwingine aliwahi kunifanyia hivyo, watu ambao niko nao kwenye WhatsApp yangu. Yaani mtu anapost kwa sababu tu yani ile yani tuseme mimi jamaa amefuta yani.
Ukiona tu anaondoa.
Sasa una umuhimu gani sasa hadi mimi yani uchukue link yangu post? Ni bora tu unaacha tu. So kwa yani ni bora unaacha. So kwa sababu tuna urafiki, labda wewe ni rafiki yangu, tuko karibu sasa tunaongea fresh na nini. Uonyeshe tu ile kusupport, hapana. Ni bora tu uache. Yaani mimi naweza nikamwambia mtu ambaye ananiangalia sasa hivi bwana, yani kama una hiyo roho ya kufanya una posti kitu changu, unachukua kitu changu, let's say unachukua link yangu una posti kwenye status yangu, I mean status yako, afu baada ya masaa 2 au baada mimi kuona tu unafuta, sio fresh. Afadhali unaacha ndugu, afadhali unaacha kabisa, afadhali unaacha tu kuchukua kazi yangu. Afadhali mimi nataka niwe tu na mashabiki real real real.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, hapa ni Moz Public TV na tunaye msanii wetu Fredyboy. So tunaendelea kupiga naye story, so kaa nasi kwa kujua mengi sana kutoka kwa Fredyboy. Na kuhusiana na hilo, unajifunza nini kutokana na unafiki wa watu? Labda kuna nini ambacho mnakifanya au mnajifunza? Labda unaweza ukafikiria labda kuna kazi mbovu ambayo tunatoa ndio maana support inakuwa kama hivyo kiunafiki, labda wanaona hao majamaa watoi ngoma nzuri, anaamua kuiweka status dakika 2 dakika 3, au baadaye wewe kuona tena naiondoa. Vipi, unajifunza nini kutokana na hiyo?
Mimi naweza nikajifunza tu, naweza nikasema labda unajua, nirudi tu kwenye point ile ile ni ya kusema kwa sababu watu tumeshakuwa wengi na wengine wanafanya fanya tu kwa sababu ni kufanya, na muziki ishasikilika sana, muziki imeshakuwa ni mengi, yani ni nyimbo zishaachiwa nyingi sana, so inakuwa ni normal mtu akiona kazi, yeah, acha tu nikasupport hivyo na hivyo. Ila kitu ambacho nimejifunza ni kusema yani wasanii wenzangu, ndugu zangu, tusitegemei sana niseme support kutoka kwenye community, kwa sababu nyingi ni za unafiki. Naweza nikasema pambana wewe kama wewe, jiamini wewe kama wewe unaweza. Kama ni kazi yako, fanya tu kazi yako, kama ni audio, video, as long una malengo na kazi yako ambayo unaifanya, nafikiri utaweza kufika tu huko unakotaka kwenda. Achia tu kazi yako. Wale ambao kama tutafika kama ni mwaka mmoja uko na views moja fresh, afadhali ubaki na real fan huo huo mmoja hivi fresh tu. Yeah, yani hicho ndo naweza nikasema najifunza. Yani mimi sasa hivi let's say najiamini mimi kama mimi, ambaye ataamua kunisupport ni support, na kama hauta ni support fresh, kwa sababu naamini kitu kizuri tu, I mean muziki mzuri sehemu yoyote ukipigwa tu utasikia, kama ni ngoma kali utasikia mtu anasema ngoma kali imepiga. Nani huyo ameimba hiyo ngoma? Lazima mtu atauliza ni mtu fulani ampiga hiyo ngoma. Muziki mzuri unajiuza wenyewe, so tufanye kazi hivyo tu. Na ndio maana mimi nasema natafuta, I mean naanza kujijengea mazingira yangu mimi mwenyewe kwanza, huku huku natafuta real fans huku, kwa sababu ukiangalia niseme nitoke kwenye community yetu, tuchukue wa Marekani. Wa Marekani hawanaga mambo ya unafiki mzuri. Mtu kama hakupendi hakupendi. Yaani kama mtu hapendi kazi yako hapendi kazi yako yani. Yaani hivyo.
Okay, so nafikiri kuna kitu kama sijasikia vibaya umeongea hapo kuwa community yetu ina support sana ya kinafiki, na labda niseme ungekuwa na kitu gani cha kuwaambia kuhusiana na support zao za kinafiki, na hivyo gisi ulivyosikia hivyo au ulivyoona huyo mtu ambaye alikufanyia hivyo, uliamua kufanya nini kuhusu kukuwa na ukaribu naye, au labda alikuwa mtu wako wa karibu kiundugu au ni rafiki tu wa kawaida,
Naweza nikasema ni rafiki tu wa kawaida tu yani hivyo yani. Rafiki wa kawaida, tunajua tu vijana tukikutana tunapana namba nini hivyo.
na ulimchukulia maamuzi gani mtu kama huyo?
Mtu kama huyo sikumchukulia hatua yoyote at that time nilivyoona hivyo, lakini kuna siku nitazungumza naye.
Ila sijawahi kuongea naye, lakini kuna siku nitaongea naye tu nikamwambia kama ni hivyo ndugu yangu fresh.
Okay.
Tu mwenyewe ya.
Okay, hivi Fredyboy, ukiachana na kazi ya mziki, kuna kazi nyingine ambayo unaifanya?
Ya nikiachana na kazi sema ya kuna kazi nyingine nazifanya. Unajua kazi tunafanya kazi tofauti tofauti, na kama vijana ni tunajaribu kupambana kwenye njia zote zile, utatoboa, tuna fight tofauti tofauti, yani tunajaribu hiki na hiki nini na nini, maybe one day Mwenyezi Mungu atasaidia huko natoboa nini fresh ya.
Okay, labda mpenzi mtazamaji angependa kujua kitu gani ambayo unajihusisha nacho tofauti na mziki. Kama jinsi ulivyosema, una kazi nyingine tofauti ya mziki. Hiyo kazi ni kazi gani?
Kazi ninayofanya unajua kazi zingine hizi ndugu yangu ni kazi nyingine tu, kazi ya kawaida tu kama kijana mpambanaji yeah. Unajua sio poa sana sometimes kutajataja makazi tunayofanya. Sometimes naweza kuwa nafanya zangu mkampani, huwezi ukajua nini. So unajua tena nagonga gonga manini huko nini na nini yeah. Lakini of course tushafanya kazi za makampani nini fresh. Lakini tuna yani sometimes tunafanya hii tunafanya, yani nagusa gusa yani. Sio rahisi kusema eti tunafanya kazi hii hapa.
Okay, tukizungumzia Fredyboy, ulikotoka labda kabla hujaanza mziki bado unajisikia kama mi naweza kufanya kitu kama hichi. Kuna mtu gani ambaye ulikuwa unamwangalia na kufikiria labda nikifanya mziki nahitaji nikuwe kama mtu fulani? Yaani kama niseme aliyokuinspire mpaka uanze kuimba mziki, alikuwa mtu gani?
Kuni-inspire, tuseme mtu ambaye ameni-inspire. Unajua kule tulipotoka wana, so mazingira tulipokuwa tulikuwa tunasikia sikia miziki, you know, miziki tofauti tofauti.
Vile vile tuzungumzie kwenye collaboration, mbona naona kama vile zinacheza cheza kwa upande wa hapa Marekani, vipi hiyo ikoje kwa wasanii?
Naweza nikasema upande wa collaboration, kitu cha kwanza, unajua siku hizi wana, yani collab zishaanza kufanyika tu kwa sababu ni kufanya, unajua labda hela nini na nini, mimi nampiga mtu hela nini au ananilipa hela, tunafanya tu kwa sababu ni hivyo, ishakuwa ni business, kwa sababu muziki sasa hivi ni business. So upande wa collaboration, mimi kama ninavyojua mimi nikiamua kufanya kazi na mtu au collab, kama collab wasanii wawili wakishirikiana kufanya kazi, ni lazima kwanza kati ya hao wasanii wawili wao wanaelewana kwanza. Muziki mimi ninaofanya na muziki ambaye anayefanya huyo msanii mwingine, yani tunakuwa tuko connected, yani mimi naelewa muziki wake naye anaelewa muziki wangu. So tukishakuwa hivyo, hata tukishirikiana kwenye ngoma tunishaamini kweli, hapa kutakuja kuwa ni tutafanya kitu kikali, ngoma itakuwa ni nzuri na nzito, yani tutafanya ngoma ambayo ni bora zaidi. So ila kwa sasa hivi kwa sababu tu ni collab nini na nini, tunafanya hivyo na hivyo, yeah, inakuwa ni hivyo. Ila tuseme tu ishakuwa muziki ni business, inaenda hivyo. So ni kwa upande wa collaboration, nishafanya collab na baadhi ya wasanii wa hapa hapa, unaona. Ila collab nafikiri unazungumzia kutokuwa nyingi, sijui.
Ya kolabo kutokuwa nyingi, kwa sababu naona siku hizi walio wengi kila mtu anatoa kazi yake yeye kama yeye bila kushirikisha wasanii wengine.
Kwanza kabisa sisi niseme sisi ma upcoming artists, niseme sisi ni ma upcoming artists kwa sababu sijaona msanii mkubwa wote, kwa sababu kwa sisi wa Afrika hapa sisi wote ni ma upcoming artists niseme. Lakini kuna wasanii ambao wanajipa ukubwa zaidi, kuna wasanii wanajiona labda ni wameshakuwa wakubwa, wameshavuka, sijui wafanya kazi na wasanii wengine tofauti tofauti nini, nitagusia hapo ila nitakuja. So kingine ni kwamba wasanii kama nilivyosema, wasanii ni wengi. Kati ya hao wasanii hivi tulivyo wengi, kwa moja wanafanya mziki, anajua mimi nafanya mziki wangu, niko serious na mziki wangu. Kuna wengine they just doing it for, yani wanafanya tu mziki just for fun. Kuna wengine wanafanya mziki tu kwa sababu Jamaa ameanza kufanya mziki tena mimi nifanye mziki. Unaona? Sasa hapo kuna watu wanaojua mziki, kuna wengine hawajui mziki. Sasa tunajikuta sisi wote tuko juu. Yani let's say tu mfano mtu msanii anakuja juzi juzi katikati, amekuja tu na ngoma yake nini ameachia, pap, amepata views sijui nini na nini ngapi huko. Naye amejiona shakuwa mkubwa bwana nini na nini, siwezi nikafanya hivi na hivi nini, shakuwa mkubwa. So kila mtu ashaanza kujichukulia ukubwa, na kila mtu sijui kama ndo kujibrand, kwa sababu kila mtu ana nani style yake ya kujibrand hivyo, ila inakuwa iko hivyo, kila mtu I mean, anajiweka kuwa mkubwa. So na kila mtu akijiweka kuwa mkubwa, unajua huku tushafika, yani sio kila mtu ambaye ana ile hali ya kwenda kujibembeleza kwa mtu, maybe ni tufanye kazi hivi na hivi, na mimi nishakuona huyu jamaa yuko hivi, tufanye kazi hivi na hivi. So mimi nikishakuona wewe ni mkubwa bwana, unajiweka weka mimi unavimba vimba nini na nini, mimi siwezi nikakufuata na nikakufanya tufanye kazi, na kama hatuna huo ukaribu hakuna kazi ambayo itafanyika. Yaani nikasema kwa sababu hakuna hizo collab nyingi sana, kwa sababu huo uhusiano haupo na kila msanii anajifanya yeye ni mkubwa, kwa wanaojua na wasiojua pia, wanaojifanya I mean, wanajifanya wameshakuwa wakubwa, wasanii wakubwa, unaona, ndo inakuwa kama hivyo. Na wengine wasanii naona kuna wengine wasanii wanafanya fanya kazi hapa, sijui wanafanya kazi za na wasanii wali ambao wako Afrika huko sijui yani, unajua kuna kitu kimoja wana wasanii, kuna kitu kimoja ambacho sifurahii niseme, labda wenyewe wanapenda hicho kitu, lakini naona kama vile ni kwa upande wangu mimi naona kama vile ni kujishushia heshima sometime, au yani ni kujiweka wa chini zaidi sana. Hatuko sehemu kubwa ambao tuna opportunity za kwenda kimataifa zaidi sana ya watu ambao wako Afrika huko, lakini tunawapa wale jamaa kipaumbele sana, tunawapa ukubwa zaidi sana hivyo. Sasa kuna wasanii ambao nimeona sijui wanafanya makolabo sijui na wakina Mondi huko, sijui wakina wale wasanii ambao wana majina majina makubwa makubwa huko Afrika. Nishaona wakazi wanafanya fanya. Zinafanya vizuri kweli, wanapata views nini na nini. Lakini mimi ninavyojua nikishirikiana na msanii mimi, let's say mimi namfuata mtu tufanye kazi. Yaani hiyo kazi ishakuwa sio ya kwangu tu. Hiyo kazi ni ya kwetu sisi wawili. Yaani mimi na yeye tushirikiane kwa vyovyote vile ili ngoma iende. Sasa kwa wasanii ambao wako huku, nishaona baadhi ya wasanii wamoja wana, utakuta mtu anamlipa msanii wa kule Afrika kule. Sijui wanaongea ongea nao, sijui wanamtengenezea ma connection zao, sijui zikoje hapo. Wanamlipa mtu, I mean, anamtoa pesa zake anamlipa msanii ambaye ana jina huko Afrika. Unaona? Anamlipa pesa, tufanye kazi. Unaona? Wanafanya kazi kweli na nini? Upande wa video kazi inakuja kutoka. Unakuja kuta mtu anaishiwa kupostiwa kwenye ma status. Sijui ngoma inatoka, anachukua kale clip kidogo anaweka kwenye Instagram yake, kwenye status, sijui kama tu ni siku moja hiyo hiyo moja tu, na ni kazi ambayo tumeshirikiana. Mimi nimekulipa hela, tumefanya kazi. Alafu one day
Maumivu ya moyo wangu najua mwenyewe, ninavyopambana na hali najua mwenyewe, hisia zinavyonitesa najua mwenyewe, kuweweseka usiku najua mwenyewe. Oh, fanya urudi mamilo, nimechoka kungoja mpenzi. Oh, fanya urudi mamilo, nimechoka kungoja mpenzi, nimechoka kungoja mpenzi, nimechoka